Kwa ajili ya kujipima kuona kama huyu adui wanamweza. Sidhani kama Simba alivyocheza mchezo dhidi ya Power Dynamos hapa kwenye Simba Day kama ndo wana uwezo wa bora vile, yani ubora wao ndo ni ule ambao walionyesha siku ile. Sina hakika hiyo. Timu zinabadilika, alafu ukija kuangalia tayari timu zimeshajitafuta sasa hivi, ligi zimeshaanza tayari, game kadhaa zimeshachezeka na some players wameshaonekana kwamba hawa wana quality kiasi gani, wana uwezo wa kuanza na makocha tayari wamesha tengeneza chemistry ndani ya vikosi vyao, wameshatambua kwamba huyu mchezaji anaweza akawepo kwenye first 11, huyu anaweza asiwepo.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kwenye kuanza na kikosi au kuja kuwa na performance ambayo ni tofauti na Simba Day.
Yeah.
Simba wanaenda kucheza his game wakiwa wanajua kabisa kwamba kuna jambo ambalo lishawahi kutokea katika hatua hizi hizi ambazo walishawahi kucheza. Nakumbuka dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo wenyewe walicheza wakaweza kuondolewa kwa magoli 3-1, si ndio?
Yeah.
Wakiwa wamepata ushindi away na this time wanaanzia away, wanaanzia kwa Power Dynamos, sio? Kwa hiyo issue ni nini? Ni kwamba ni lazima kwenda kwa face Power Dynamos kama ni wakubwa wenzao, kwa sababu huwezi ukaenda kucheza na Power Dynamos ambaye ameweza kumuondosha mtu katika preliminary round and then unaenda kukutana naye katika second round alafu ukasema kwamba ni dhaifu. Hapana, lazima umface kama mkubwa mwenzio and then ucheze kimbinu zaidi alafu uweze kuangalia nafasi ya kuweza kukupeleka mbele zaidi.
Yeah. Okay.
Siamini kama Power Dynamos ni mdogo, siamini hilo kwamba unaenda kumsema kwamba Simba ni mkubwa kwenye makaratasi, kwenye profile ya Simba ni mkubwa kwa sababu anashiriki CAF Super League, sio?
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini kwenye pitch na mashindano ambayo yanachezeka bado unaweza ukasema kwamba kipimo cha Power Dynamos na Simba Sports Club ni the same, kwa sababu wanaenda kucheza mchezo wa kufuzu kwenda hatua ya makundi wote kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Haijalishi kwamba huyu ametokea katika preliminary round, huyu anaenda kucheza second round, lakini wote wanaenda kucheza mchezo wa lengo moja tu, kwamba lazima upigwe ukae, huyu aende hatua ya makundi.
Yeah.
Kwa hiyo hata Power Dynamos mwenyewe anakuwa na hesabu hizo hizo, Simba Sports Club anahesabu hizo hizo.
Yeah.
So kwangu mimi approach ya game ambayo Simba anaanzia away ndio itakuwa ni bora zaidi na atakavyokuja kuimaliza Dar es Salaam, sio?
Nyumbani, yeah.
Kwa hiyo nafikiri hata Power Dynamos wenyewe wanajua hauwezi ukapanga kwamba naenda kucheza na Simba Sports Club kwa sababu wanajua status ya Simba kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo ina consistency ya kucheza quarter final ya CAF Champions League.
Ndio. Yeah. Okay.
Sasa kama hawa wanaenda kwa face ambao watu wana consistency, ndio maana Simba alivyoenda kucheza na Wydad alikuwa anajua hawa watu wamecheza finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo tunaenda kwa face kama ni ma finalist wa CAF Champions League.
Yeah.
Tumejitoa na tunaenda kucheza ili tuweze kupata matokeo. Umeona commitment ambayo Simba walikuwa nayo. Kwa hiyo hata Power Dynamos wanaenda kucheza na Simba wakiwa wanajua kabisa hawa ni quarter finals wa CAF Champions League kwa mwendelezo na katika mashindano ya CAF kwa mwendelezo, si ndio? Kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza na timu bora ambayo ina wachezaji bora. Status za timu za wachezaji ambao walionao tunawazungumzia kina Fabrice Ngoma tayari wanazo. Kwa hiyo lazima waende kwa face kwa commitment ya juu na kwenda kujua kabisa tunaenda kucheza na klabu ambayo ni kubwa na ni bora zaidi.
Yeah.
Lazima tushuhudie. Mimi na hakika game itapigwa tarehe 16 mwezi wa 9, tarehe 16 mwezi wa 9.
Yeah, tarehe 16, yeah.
Ninaamini itakuwa ni game bora ambayo kama Simba wanaweza kaichukulia ni rahisi, yawezekana yakatokea ambayo yalitokea, lakini
Yeah.
Yapi hayo bwana?
yaliyotokea ya Jwaneng, siamini kama Jwaneng walikuwa ni bora kuwatoa Simba, sina imani hiyo, ila Simba walikuwa wana imani kwamba wao ni bora kuliko Jwaneng Galaxy.
Yeah. Oh.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo kama Simba wataichukulia game ya Power Dynamos kama ni wakubwa wenzao, naiona Simba ikiweza kupita tena kwa kishindo kikubwa, lakini kama wataichukulia kwamba Simba ni beta kuliko Power Dynamos and then wakawa wanajiona kwamba sisi tupo Super Cup, sio CAF Super League and then hawa tunachukulia kama wanaenda kucheza ni wadogo, mimi naamini kwamba kuna jambo ambalo linaweza likatokea katika mchezo huo.
Yeah. Okay. Sawa.